Sasa huu wimbo kitaalamu ni walking note, sio running note. Sasa shida nyingine ambayo ipo, nyimbo zote zimegeuzwa kwa ajili ya hip hop, zote zinakuwa za note za kukimbia. Mnanielewa? Zote. Hata Mungu mtukufu, wana Mungu mtukufu aliye, si ndio? Hapana, Mungu mtukufu aliye Bwana akamtoa Yesu mpendwa mwana yakawa dhabihu kwa dhambi zote, kufungua njia kwa watu wote. Sifuni, oh, naona wanavyokwenda haraka. Hapana, sifuni, msifuni, nchi imsikie. Sifuni, ehe, wewe Bwana mshangilie. Njoni so twasoma ni njema sana, mbingu mbinguni kwa Bwana twasoma dhambi hapa, mbingu mbinguni kwa Bwana. Malaika wema, imba sasa, vinanda na vizuri, sauti na machu jumba sewe ya mbinguni. Tusimame sasa kwa Bwana. Malaika wema wa vinanda na vizuri na maji, imba wote sasa, ya mbinguni kwa Bwana. Siku siku zote ni mchana ya raha, wala wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Walio iokoa uona uso wa Mwokozi, ine hapana, ni nchi ya raha. Walio iokoa wote uso wa Mwokozi tena, jua jua ingine hapana, ni nchi ya raha. Baba, baba, mama, ndugu zetu, twendeni huku chini, twendeni kwa Bwana, tusishi tutupe ya chini pia, twendeni tusishikwe, tutupe ya chini pia, twende tutupe, twende. Nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kweli kumfata Yesu, sitarudi, sitarudi nyuma, sita, haleluya, sitarudi, sita. Baba na mama, baba na mama wakiniacha, oh baba Sitarudi. Basi. Amina. Tofauti na sasa. Chimbua tumtupe shetani. Jamani, si ni pambio nayo? Ni pambio, si pambio? Na unakuta kabisa wamenyosha mikono wanaabudu. Chimbua tumtupe shetani. Chimbua, chimbua, chimbua. Sasa look here. Vituko eti. Hasa nyinyi watu wa Victory, msibabaishwe. Songeni mbele. Hiki kizazi nataka training hiki. Jamani, amina. Jamani, amen. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa kwa kuwa nataka niombee watu mapema, ninaomba andika mambo yafuatayo ili uelewe Yesu yuko karibu kiasi gani. Andika hiyo sentensi. Lazima ujifunze mambo mawili makubwa ili kuelewa Yesu amekaribia kiasi gani. Lazima ujifunze mambo mawili makubwa. Amena. Yaani leo nataka uhuike. Amen. Moja, ujifunze kalenda ya Mungu. Uielewe kalenda ya Mungu. God's calendar. Katika mabano, mpango wa Mungu wa unabii. God's prophetic plan. Na kalenda ya Mungu inagawanyika sehemu tatu. Inagawanyika sehemu ngapi? Tatu. Ya kwanza, kalenda ya Mungu kwa mataifa. God's prophetic plan to the Gentiles. Kalenda ya Mungu kwa mataifa. Yaani falme nane kuu. Falme nane kuu. Ufunuo 17 mstari wa 9 hadi wa 11. Daniel sura ya 2, Daniel sura ya 7, Daniel sura ya 8, Daniel sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 35 na Daniel sura ya 12. Hizo sura zote ndizo zinazungumzia kalenda ya Mungu kwa mataifa. Ufunuo nimesema ngapi? 17 mstari wa 9 hadi wa 11. Daniel sura ya 2, Daniel sura ya 7, Daniel sura ya 8, Daniel sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 35 na Daniel sura ya 12. Tuseme amina. Tuseme amen. Namba 2, kalenda ya Mungu kwa taifa la Israel. Kalenda ya Mungu kwa taifa la Israel. Daniel sura ya 9 yote majuma 70. Majuma yale 70 ni ramani ya taifa la Israel. Lakini pia Warumi sura ya 9 mpaka ya 11. Warumi sura ya 9 mpaka ya 11, Paulo anaongelea juu ya hatima ya Israel. Lakini pia Luka sura ya 21 mstari wa 24 anasema watatawanyika katika mataifa yote na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata mwisho, hata majira ya mataifa yatakapotimia. La tatu, kalenda ya tatu ni kalenda ya Mungu kwa kanisa. God's prophetic plan to the church. Kalenda ya Mungu kwa kanisa. Ni lazima tuelewe kanisa Limepitia kalenda ipi? Na kalenda ya Mungu kwa kanisa inahusisha vipindi saba vya kanisa. Vipindi saba vya kanisa. Na hii tunaipata kwanza kwenye kitabu chote cha Matendo ya Mitume, halafu na historia ya kanisa. Jamani, mnanifuata eh? Wangapi tuko wote? Safi sana. Sasa muda usingetosha, labda nikutajie kwa haraka vipindi hivyo saba vya kanisa ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza kabisa, kanisa la mitume. Hicho ilikuwa ni lile kanisa la matendo, kanisa ambalo viongozi wake walikuwa wale mitume 12 toka mwaka wa 30 mpaka mwaka wa 100 anapokufa mtume wa mwisho Yohana. Hiki ni kipindi cha muhimu sana na ndicho kiwango cha kanisa. Kiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 inamalizika mwaka wa 68 Paulo anapokatwa kichwa pale Rumi. Kwa hiyo miaka 68 ndio tunaiona kwenye Injili na Matendo. Miaka 32 kufika mwaka wa 100 haijaandikwa popote, lakini tunaipata kwenye historia ya kanisa. Kipindi cha pili ni kanisa la mateso, miaka 200 ya dola ya Kirumi kutaka kulifuta kanisa duniani. Wale wanaopenda miaka ni mwaka wa 100 mpaka wa 313 baada ya Kristo. Yaani tangu kufa kwa Yohana mpaka kuongoka kwa Konstantini Kaisari wa kwanza wa Rumi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alifanya mengi huyu. Lakini kipindi cha tatu ni kanisa la kifalme, Imperial Church period, kanisa ambalo lilioana na dola, lika compromise. Na hapo ndipo kanisa likaanza kufa. Na ilichukua miaka kadhaa, mwaka wa 313 hadi mwaka wa 476 baada ya Kristo. Kwa kuwa tuko kwenye matengenezo, tunakutajia tajia miaka, sio ya lazima sana, lakini nadhani ni ya muhimu pia. Maana wasomi mko wengi siku hizi. Kule vijijini hatutaji, lakini humu mjini humu tunataja bwana. Jamani, au ampendi? Wangapi wananielewa nikisema haya? Nawashukuru sana. Kipindi hiki ni kibaya. Ni lazima kanisa lisimame kama kanisa. Kanisa haliwezi kuingia ubia na jamii. Haiwezekani. Kanisa ni muhimili. Uongozi wa kiroho ni muhimili wake, na uongozi wa serikali ni muhimili wake. Hii Mungu alitofautisha toka zamani. Hata wakati wa Musa, Musa alipewa kuwa kiongozi wa serikali. Haruni ndio kiongozi wa kiroho.